Kuna watoto wadogo wadogo doro wanapenda kwenda kwenye vigodoro, wanacheza sebene na mandomboro, mfukoni wanabukubuku, wanapenda show za usiku, hawajali kurudi kwa miguu, wanavinyuka viduku. Kuna wengine walevi ugoro, gongo bia kwao ni mwiko, wanapasua maroba au wanapasua maroba ayawe.
Bwana hiyo ndo nyimbo ya Jaka B inaitwa Zungusha.
Zungusha. Yeah.
Jaka B, mziki wa kizazi kipya unaonaje hapa visiwani Zanzibar? Maana ukiwauliza baadhi ya wasanii wanakuambia kama haufanyi vizuri hasa.
Mziki wa Zanzibar tunasema kwamba haufanyi vizuri kwa sababu, na una sababu nyingi, lakini tuongeleze za msingi.
Ndio. Ndio. Chache tu ndio.
Tukifananisha na wasanii wa bara na wasanii wa Zanzibar.
Ndio.
Bara, msanii mchanga anapokuja kwenye game na anafanya mziki vizuri, basi wanamsapoti.
Ndio.
Vyombo vya habari watamwita, social media watamwita kumhoji na nini na nini.
Ndio.
Ushafahamu Ili aweze kuikuza ile sanaa yake, kwa sababu tayari wamemwona ana kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi Zanzibar hapa tuna koo.
Ko.
Tuna koo. Kama Jaka B ana watu wake, hata kama wabovu na uwezo anao wa kuwasapoti, basi ataendelea kuwa na watu wake wabovu na kuwasapoti hivyo hivyo.
Ndio.
Sio kumwangalia mtu ambaye yuko mbali na yeye, labda yuko katika ukoo nyingine, kumvuta kumwambia huyu anaweza, ngoja tumsapoti huyu ambaye sasa hivi anakuja vizuri.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto yetu. Ndio maana unakuta vijana wengi wanafanya vizuri lakini hawana watu wa kuwasapoti, lakini kuna watu wana uwezo wa kuwasapoti wasanii, hawawasapoti hao kwa sababu labda pengine hawatokei katika mifumo yao ya labda ya studio na nini. Kwa hiyo wanamsapoti mtu ambaye pengine hana nguvu. Na ndio maana unakuta tunashindwa kupata wasanii wapya ambao hit Zanzibar tokea tulipokomea miaka ya nyuma huko ambako kulikuwa na wasanii ambao wametoka wamepata majina. Sasa hivi wasanii tunawajua katika kizazi kipya Zanzibar ni wale wale. Kwa nini wasanii wapya hawaonekani moja kwa moja? Kuna kuonekana kwamba wanakuja wasanii wapya wadogo wadogo ni wengi, lakini sio
Lakini hawahiti kama kina Berry White.
umeona Inakuwa sio kama vile.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwamba anafanya vizuri lakini hana watu wa kumshika mkono. Wale watu ambao wa kumshika mkono wapo, lakini hawamshiki mkono kwa sababu sio mtu wao wa karibu labda hivi. Kwa hiyo unakuta hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Ndio.
Lakini mziki wa Zanzibar ili usonge mbele, lazima sisi wenyewe kwa wenyewe wasanii tushikamane na tuweze kupeana sapoti, kwamba wewe umeenda Dar es Salaam labda kufanya kazi na wasanii wa Dar, umepata hiyo chance.
Ndio.
Ukirudi hapa vipi unaweza kumfanya msanii mwingine na yeye akaenda? Sasa pia hapo kuna kaubinafsi kwamba nimpe namba ya Ommy Dimpoz huyu aende akafanya, simpi. Kwa hiyo unakutana kama mtu ninge namba ya msanii fulani labda nikafanya naye kazi, anaweza akakuvunga asikupe, kwa sababu anajua msanii akienda labda yeye atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna karo fulani pia tunacho wasanii, hatuwezi kusapotiana katika njia hiyo. Kwa wasanii ambao wamefanikiwa kupitia majina niko nao karibu.
Ndio.
Nipo nao karibu wengi tu. Kwa mfano kama Bara, kina Suma Mnazaleti wale ambao wamepata majina. Lakini pia kuna wasanii kama vile kina Juma Nature wamepata majina, tunazungumza nao, tunapanga nao. Lakini pia vile vile kwa hapa Zanzibar kuna wasanii kwa mfano waliopata majina kina Berry Black, ni watu ambao tuko nao karibu, tunajaribu kupeana mawazo, kina Sultan King, tushafanya nao manyimbo na nini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunapanga nao, tunazungumza nao vipi tunasaidiana kuipeleka sanaa mbele.
Mbele, ndio.
Lakini sasa unakuta kwamba kama ulivyosema wamefanikiwa kuyapata majina, lakini mafanikio yale sasa ya kwamba yanayoonekana, hapo sasa ndo changamoto. Wasanii wa Zanzibar wengi wamefanikiwa kupata majina, lakini kupata mafanikio yanayoonekana, hiyo ndo shida ambayo ipo Zanzibar.
Hatuyaona. Na mnahisi mnakosea wapi? Kwa sababu tunaona wasanii wa kule Tanzania bara, mtu pengine chipukizi tu, lakini mafanikio yake yanaweza kumshinda msanii wa Zanzibar ambaye pengine ana jina na ameanza sanaa muda mrefu.
Ana jina.
Mnahisi mnakosea wapi wasanii wa Zanzibar haswa?
Cha kwanza ule tunasema kwamba sanaa ni biashara, lakini Zanzibar sanaa hatujaifanya kuwa biashara ya moja kwa moja,
Ndio. Why?
kwa sababu mtu anaweza akaitwa kwenye show, bwana Njoo kwenye show yangu tuje tufanye. Sasa yule anayekuita unakutana ni mtu ambaye kwamba ni mshikaji wako na nini, ushafahamu eh?
Ndio.
Bwana mimi sina kitu bwana, nitakupatia chochote. Sasa ile nitakupatia chochote, wenzetu kule Dar es Salaam ile inakuwa wao hawana, na hata kama ipo ni kwenye kazi.
Eh. Hawana muhali kwenye kazi.
Sisi huku ule muhali bado upo.
Mm.
Ah, huyu mwanangu huyu kuna siku alinisaidia moja mbili tatu, ngoja tu nifanye.
Mnaangaliana usoni.
Sasa unakuta kwamba kila siku unafanya show, lakini zile show zenyewe za 200 200, na unakuta hata kama utapata kazi ya serikali labda pengine hivi kuna moja mbili tatu kwenda kuhamasisha, na ule mfumo nao umejijenga hivyo hivyo kwamba hawa ni wasanii wetu watatusaidia hapa, basi unajikuta hivyo yani.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa show hiyo hiyo akimchukua msanii kutoka bara anampa mpunga mrefu, shafahamu.
Ndio. Mhm. Anampa mpunga mrefu. Ndio.
Na hata hizo labda za serikali za hapa na pale, wakimchukua msanii kutoka kule watamlipa, watamtafutia sehemu ya kukaa na nini nini, kula kila kitu mpaka anarudi, shafahamu.
Mm.
Lakini wasanii wa hapa tunaenda hivyo. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe tukipiana show tunaendana hivyo kwamba tunajuana umuhari, lakini pia serikali yetu ikitutuma nayo pia tunaenda hivyo kimuhari kwamba tusije wakatuona kwamba watoto hatuna adabu. Kwa hiyo unajikuta tunazifanya zile show, lakini unakuta hazina kiwango kile ambacho kwamba kama jinsi wenzetu wanavyo.
Eh,
Ndio maana unakuta msanii mkubwa ana jina kubwa, lakini bado hata kapikipiki hana, anatembea kwa mguu na jina lake ukimkuta njiani unasema ah, yule ndio fulani, inakuwa kidogo kama inadhalilisha.
ni kubwa sana, ndio, ndio. Tunawaona eh.
Kitu kama hicho.
Unaona wasanii wakubwa wameanza zamani, lakini tukutana nao njiani nasema hao wanakwama wapi wasanii wa Zanzibar?
Unakwama wapi? Lakini
Lakini hapo umenipa kitu Jaka B, ni muhali ambao mmejiwekea katika kazi yenu, mnaangaliana usoni, kwa sababu msanii anajipromo yeye mwenyewe. Unavyojiweka ndo watu wa nje ndo wanavyokuweka.
Yeah, mambo yanakuwa
Umejiweka mwenyewe, pengine mi kama huna milioni 5 show yako mi siji kupiga. Ndo wenzetu kule Tanzania bara wanavyofanya. Unajua msanii mdogo tu nakwambia mimi bwana, kwenye show yako kama huna pesa hii basi mi sipandi kwenye show, na hapandi kweli na hatokei.
wanavyofanya hivyo.
Lakini kwa mantiki hiyo ulioniambia, mmejishusha wenyewe Jaka B.
Sasa sawa tumejishusha, lakini sasa leo hii uitwe labda pengine na taasisi fulani hivi, kama ni ya serikali au ya kichama, ukawafanya bwana, hatuna kitu bwana, tutakupa kiasi hichi.
Ndio. Mm. Ne. Ndio. Mm.
Sasa useme ngoja tu, sawa, okay, tuachane na hiyo, tuiwezeshe zile.
Pale si unajenga ujenzi wa taifa? Ndio Eh.
Useme tu kwamba bwana, mimi bila ya kiasi fulani siji, ndio utaendelea kukaa ndani na ndio utaendelea kuto kupata hizo show na hutotafutwa tena.
Mm.
Yaani kuna kitu fulani hivi tunacho sisi Zanzibar.
Ndio, ndio.
Shafahamu?
Mm.
Sio kwamba kweli lakini bwana inatakiwa tumuongeze bwana, yeye na yeye anajituma anafanya kazi. Hamna hiyo. Anajisikia sikapata jina. Sasa hivi sisi ndio tunamsaidia eh. Ushafahamu? Kwa hiyo unajikuta tunakosa kabisa. Kwa hiyo ile kuepukana unakuta basi haya bwana, hiyo 200 pia riziki bana, nimekaa pengine wiki tatu mwezi sijapata hiyo kazi, acha tu nikaifanye. Kwa hiyo unajikuta kwamba isipokuwa tu kwamba sasa hivi wasanii tutoke huko katika mfumo hizi wa kusubiria hizi show na nini na nini.
Eh, ndio, ndio.
Sasa hivi kuna platform hizi za mitandaoni nyingi ambazo ukiitia mziki kule, Boomplay, Spotify, sijui nini nini, ushafahamu, Audiomack, wanakulipa wale. Sasa tubadilike sasa hivi ili kuepukana na huu mwali wa hizi show. Unaweza ukaniita kwenye show yako nikafanya bure kabisa, kwa sababu najua mimi wapi kuna pesa napata.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii.
Ushafahamu? Mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huku hakuna lawama tena. Isipokuwa sasa wasanii tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kufanya kazi nzuri ambayo itakayokubalika kwa kwenye mitandao ili uweze kupata fedha. Hakuna jingine zaidi ya hapo.